Jumapili ya Julai 8 mwaka 2018, Rais John Magufuli alipokea ndege mpya aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambayo itakuwa chini ya shirika la ndege la taifa ATCL. Ndege hiyo iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ikitokea mjini Seattle nchini Marekani. Ndege hii ni ya nne kuwasili nchini Tanzania kati ya saba zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya kuliwezesha shirika la ndege la Tanzania ATCL kuimarisha huduma zake. Leo nakuletea kwa ufupi tu ndege hii aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ni ndege ya aina gani na ni nini kinachoifanya kuwa ya kipekee. Ndege hii inatengenezwa na shirika la Kimarekani lijulikanalo kama Boeing Commercial Airplanes. Ina uwezo wa kubeba abiria 242 hadi 335 kwenye madaraja yake matatu. Ndege hii ilitengenezwa kuwa asilimia 20 bora zaidi katika matumizi machache ya mafuta ikilinganishwa na Boeing 767 ambayo ndiyo ilichukua nafasi yake. Boeing 787-8 ina engine pacha iliyowekwa hadharani mnamo Julai 8 mwaka 2007 katika kiwanda cha Boeing cha Everett. Utengenezwaji wa ndege hii ulihusisha kwa kiasi kikubwa kampuni mbalimbali. Matengenezo yake ya mwisho hufanyika katika kiwanda hicho cha Everett kilichopo jijini Washington na kingine kilichopo South Carolina. Ndege hii ilitakiwa kuanza kutoa huduma mnamo mwezi Mei mwaka 2008 lakini ilishindikana na badala yake iliruka kwa mara ya kwanza kwa majaribio Desemba 15 mwaka 2009 na majaribio yake ya mwisho yalifanyika katikati ya mwaka 2011. Inaripotiwa kuwa kampuni ya Boeing imetumia kiasi cha dola za Marekani bilioni 32 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 76.8 katika programu nzima ya kutengeneza ndege ya aina hii. Kwa mujibu wa taarifa kwenye tovuti ya kampuni ya Boeing, ndege hii ya Boeing 787-8 Dreamliner ni ya gharama ya dola za Marekani bilioni 224.6 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 512. Barani Afrika, mataifa mengine tofauti na Tanzania yenye ndege za aina hii ni pamoja na Ethiopia ambayo ina ndege kama hizi 19 zijulikanazo kama Ethiopian Airlines, Kenya zikiwa 8 maarufu kama Kenya Airways, pamoja na tano za nchini Morocco zijulikanazo kama Royal Air Maroc. Inaelezwa pia kuwa Ethiopia inamiliki ndege nyingine tatu za aina ya Boeing B787-9 ambazo ni kubwa kuliko Boeing 787-8. Ndege hizi zina uwezo wa kubeba abiria hadi 290 kwa wakati mmoja. Bila shaka umefahamu kuhusiana na ndege hii mpya ya Boeing 787-8 Dreamliner iliyoko Tanzania kwa sasa. Endelea kwa karibu na Daily News Digital na pia subscribe kwenye channel hiyo ili kupata habari zote kali kama hizi, na pita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.